Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, langu jina naitwa Omar Salum. Kama kawaida yangu ni mtu wa kukupa fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia katika meza yetu, na pia wanaharakati mbalimbali kwa vitu ambavyo wanavifanya. Wanatamani pia kupitia Thamarat TV na wadau wa Thamarat TV waweze kujua nini ambacho kinaendelea. Leo niko hapa kukupa ufafanuzi mwingine kuhusiana na Nendezi Consultant Limited. Nendezi Consultant Limited. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na vitu vikubwa vitatu kama si vinne. Jambo la kwanza, Nendezi Consultant Limited ni kampuni ambayo ina chuo kinachofundisha masuala mbalimbali ya civil engineering, masuala ya udereva kuendesha forklift, masuala ya kuendesha excavator na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinahusiana na masuala ya ujenzi wa barabara na vitu vingine kama hivyo. Nilikuwa nazungumzia matrekta, maskaveta na nini. Na kwa wale ambao wanafanya kazi ya kupakia makontena, kuna kitu kinaitwa nini zile kwa ajili ya kupakia container, fantuzi. Kwa hiyo kupitia Nendezi Consultant Limited, kwa sababu wana chuo maalum kabisa na ambacho kimesajiliwa na serikali kwa ajili ya ufundishaji wa masuala civil engineering, pamoja ambapo nimekuambia kwa watu ambao wanahitaji kuendesha mabulldozer, excavator na nini vitu kama hivyo. Karibu sana Nendezi ili uweze kujifunza. Chuo kinapatikana Kisarawe, Muhaga. Kipo Muhaga, Kisarawe. Kama unahitaji kujifunza masuala ya kuwa operator wa kuoperate hizo mashine ambazo nimekuambia, karibu sana Nendezi Consultant Limited. Lakini kitu kingine ambacho kinapatikana Nendezi Consultant Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Yaani kwa mfano, wewe umepanga nyumba ambayo inakuwa ina vyumba vitatu, kimoja master bedroom, jiko, sebule. Yaani ni nyumba ambayo ni ya kisasa tunapozungumzia kwamba vitu vyote vinakuwa vimecontain viko ndani. Nendezi wanachokifanya, wao wanajenga nyumba. Alafu wewe unaingia kwenye hiyo nyumba unaanza kuishi kama mpangaji. Kodi ambayo utakuwa unailipa kila mwezi, kwa mfano unaishi nyumba ambayo wewe, hiyo nyumba kumbuka ina vyumba vitatu, sebule, dining na kila kitu. Kwa mwezi utakuwa unalipia shilingi 150,000. Hiyo 150,000 ni kama kodi ya nyumba, lakini ni sehemu ya kupunguza deni lako la nyumba ambayo unataka kuchukua. Sasa hivi unaishi kwenye nyumba ya kupanga, unalipa kodi, na hiyo kodi haikusaidii chochote, maana yake inaingia tu kwenye nyumba. Lakini Nendezi wana nyumba ambazo unaingia kwenye nyumba, unaishi, unalipa kodi, ile kodi inakuwa ni sehemu ya manunuzi ya hiyo nyumba. Mathalan unataka nyumba labda ya milioni 18, milioni 20. Utakaa humo ndani, utakuwa unalipa kwa mwezi, kila mwezi shilingi 150,000. Na hiyo 150,000 maana yake unakuwa unapunguza gharama ya kuinunua hiyo nyumba mpaka ikija kufikia thamani ya ile nyumba, kama ilikuwa inauzwa milioni 18 au milioni 20, ile nyumba inakuwa ni ya kwako. Kwa hicho ndicho ambacho kinafanya. Na nyumba ziko za aina nyingi. Kuna nyumba za vyumba vitatu, nyumba za ghorofa, ziko za aina nyingi. Kwa hiyo karibu sana Nendezi Consultant Limited ambao wanapatikana Kisarawe Muhaga. Na ukitaka kuwasiliana nao basi wasiliana nao kwa namba za simu hizo ambazo nimeziandika kwenye caption hapo uweze kupata maelezo mazuri. Lakini ofisi zetu pia zinapatikana Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Piga hizo namba uweze kupata ufafanuzi wa kila kitu kuhusiana na Nendezi Consultant Limited. Langu jina Omar Salum kutoka Thamarat TV, hadi wakati mwingine, chao.